Mbele yangu ni naye J Mondi, mchekeshaji. Hebu wape kitu kimoja kwanza alafu wacheke tuendelee mambo yetu.
Yeah, it's your boy J Mondi hapa, pua nene. Mwendo wa pua tu, kama una pua mjini hauna issue. Yaani hata sio nisemaje. Pua ndo habari ya mjini. Yeah.
Okay, J, hivi unafuatiliaga mambo ya mpira hivi?
Mpira kitu mimi ninachogopa katika mpira ni pressure ndugu yangu. Nilifuatiaga sijui ilikuwa ni Arsenal na nani wale. Nilikuwa sijui timu, nikafika tu nikachagua rangi. Bana mimi rangi hii. We bwana we, tulifungwa.
Ulishabikia Arsenal?
Si ni Arsenal si walikuwa nyekundu.
Ilifungwa nani na Man U nini?
Nyekundu ni Arsenal?
Ni wanavaga nyekundu na nyeupe.
Bwana we, nifika nyumbani sijui alafu juzi mwezi wa ngapi sijui hivi. Niangalie mpira basi leo. Fika pale sijui timu. Sijui wanaandika kifupi kwenye nani pale.
Kwa kifupi
Sijui ASN sijui sasa hujui timu. Bana mimi wekundu. Nikakaa pale. Bwana we.
Kichapo.
4-0. Asi, yani niliumia siku nzima kasema mpira siangalii. Ila napendaga sana da, si nilikuwa na mimi najua mpira ise. Nilikuwa na mimi nashabikia mwanangu vitu kama hivyo. Ila naogopa pressure ndugu.
Okay, tuachane na mambo ya pressure. Bongo unashabikia timu gani?
Bongo sishabiki ila mimi napendaga Yanga hivi. Naona kama napenda Yanga.
Unaikubali Yanga?
Sure.
Okay, sasa Mondi, mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Uko kwenye mishe zako labda una rekodi, una shoot, unafanya nini? Alafu muda wa mpira umeanza kwa mfano, wako unatumia labda nini kuangalia mpira? Haupo nyumbani hapo?
Mzee, hapo TV tu ndugu yangu, hapo unatafuta tu baa yoyote ambayo iko wazi.
Sasa mimi kuna habari moja nataka nikupe nzuri sana kwamba unaweza kuangalia mpira popote ulipo. Unaelewa vizuri? Ukiwa una shoot, unafanyaje, uko barabarani, uko kwenye gari, mpira umeanza, unaweza kuangalia mpira vizuri kwa kutumia application moja inaitwa DSTV Now. Hii hapa. Ngoja nikuonyeshe kidogo. Hii ni application inaitwa DSTV Now.
Now.
Hii itakusaidia kuangalia mpira.
Ndio.
Unaelewa? Sio mpira tu. I mean movie, ma series, chochote ambacho kinapatikana kwenye DSTV kwa kutumia application. Yaani kama mtu mwenye TV na mwenye kingamuzi vile.
Ndio.
Ila sasa utaenjoy vizuri endapo utatumia vifurushi ambavyo vinapatikana Vodacom, vinaitwa vifurushi vya DSTV Now. Hivyo hivyo vifurushi vya DSTV Now.
Aha. DSTV Now.
Na hivi vinapatikana baada ya kubonyeza nyota moja nyota 149 nyota 01 reli, unaenda okay.
Yeah. Na tisha sana, tisha sana.
Umeona? Ukienda okay, unaenda namba 4 internet, utaenda tena namba 4 vifurushi vya DSTV, utachagua kifurushi unachopenda wewe na utaangalia mpira, movie na chochote unachopenda wewe mwanzo mpaka mwisho.
Yeah, umetisha sana, umetisha sana.
Ulipata shida sana wakati wa nyuma.
Yeah, noma.
Naamini game ya Jumamosi kati ya Arsenal na Liverpool utaangalia kwenye hii application.
Noma. Mimi jua TV tu. Sasa ndio wale wale walipa pressure. Ndugu yangu.
Wewe unahamia wapi pande huko?
Arsenal nani?
Na Liverpool.
Tuhamia Liverpool sasa hivi.
Unahamia vile?
Tuhamia Liverpool.
Unaacha mapenzi huko.
Ndugu yangu hapana, pressure sitaki.